Tumeweza kuona namna ambavyo bibi ZUCHU anapambana kuweza kufanya maisha yake yanakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora. Kuna wengi ambao wameweza kuongea mengi katika maisha ya binti wa watu, lakini leo hii ameweza kuzungumza kwa namna ya kiutofauti kabisa na kukiri na kuzungumza ya kwamba kiukweli nimekuwa mkosefu sana kwenye maisha ya watu, lakini linapokuja swala langu mimi binafsi, ifike kipindi watu waweze kuheshimu mahusiano yangu, kwa sababu ndiyo mahusiano yangu pekee ambayo yamekuwa yakinipa ushindi na ujasiri mkubwa katika maisha yangu, kwani kuna mambo mengi ambayo watu wengi walitamani sana kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika misingi hiyo. Hivyo yote ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kinachoendelea katika maisha, ila nina imani kwenye hiki kuna watu ambao wangeweza kujifunza vitu vingi, ila kwa vile kuna baadhi ya watu wanatamani sana kuweza kujua maisha yangu halisia, niseme kwamba hamtoweza kuambulia kitu, kwa sababu mimi binafsi natamani sana kuweza kuyaona maisha yangu yakiwa katika mikakati na misingi iliyo bora, maana mimi mwenyewe naamini katika hiki ambacho kinachoendelea sasa ni kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu, hivyo sina budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila niwatoe shaka mashabiki, siwezi tena kuweza kurudiana na bwana mkubwa Diamondplatnumz, yaliyonifanyia yanatosha, na ifike kipindi nasema sio riski, kila mtu ni vyema akaendelea na maisha yake, kwa sababu kuna mengi ambayo yapo na mimi binafsi sitaki kuendelea kuyaongea zaidi. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupenda hii hapa ya Bizoza Media.